Mtazamaji, tusonge mbele. Mjasiriamali Esther Muthoni ni mwanamke mwenye historia ya mafanikio kupitia tu uvumilivu licha ya changamoto za kimaisha. Ni mwanamke aliyejizatiti kuanzisha kituo cha kutoa huduma za afya miaka 25 iliyopita katika chumba kimoja akisaidiana na marehemu mumewe kwenye uuguzi na ukunga. Ila kwa sasa chumba hicho kimebadilika na kuwa hospitali tajika na ya kutegemewa na wengi mtaani Ngong katika kaunti ya Kajiado. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla anatupa uhondo kamili wa hatua za Esther.
Ni takriban kilomita 22 kusini magharibi mwa jiji la Nairobi. Tunakutana na Esther Muthoni anayeyaona maisha katika falsafa inayosema hata mbuyu ulikuwa kama mchicha, ikiwa ni kutokana na miiba iliyomdunga katika safari yake ya kupambana katika kutoa huduma za matibabu.
We started way back in 1998 in a small rental place, but still within Ngong Town. Around 2014, we moved to our current location. It wasn't a smooth move. It was an eviction. It was a bit sad.
Kituo chake cha afya maarufu Zamzam kilicho mtaa wa Ngong kimekumbwa na misukosuko sihaba, ikiwemo ukosefu wa vifaa, fedha za kuendeleza na miundo msingi bora, ila sharti la kutokata tamaa kwa miongo miwili na nusu nyuma kukaleta matunda.
The place we were renting, there was no room for expansion. There were so many restrictions. The place used to flood during the rainy season. And when we were still down there is when we got our first assessment by SafeCare. After the assessment, the improvements they recommended required funding, money that we didn't have because we were not doing business the way it's supposed to be done.
Mabadiliko yenye nimeona kwa Zamzam, zamani hawakuwa na lab, saa hii wako na lab. Hakukuwa na hapo kwa dawa na wako na saa hii wako na maternity, wako na dental, kuna physio, kwa hivyo siendi physio. Saa hii unafanyiwa ultrasound hapa.
Ziara ya Malkia Maxima wa Uholanzi kwenye kituo chake ilimpa Esther ari na nguvu ya kujitosa kwenye ulimwengu wa mikopo kupitia hamasa zake kuhusu suala la mikopo kwa njia ya kidijitali liwe liwalo, kwani huko ndiko alikoona nguvu za kupanua maono yake.
So the impact that the loans of the Medical Credit Fund are driving is not just about making sure that equipment is available, but that the services are of good quality of care, improving the outcomes of lives of the patients, and really making sure that health systems are strengthened in Kenya.
Kwa sasa Zamzam ni kituo bora kinachompatia Esther ukweli wa methali ya mvumilivu hula mbivu, kwani si huduma mbalimbali za afya kama vile afya ya uzazi na upangaji uzazi, huduma za maabara, tiba ya mwili na huduma ya meno zinazohudumia takriban wagonjwa 13,000 wa kipato cha chini kila mwaka mtaani Ngong.
And we are happy because they've supported us for so long and with so many equipments. Restocking of our pharmacy, maintenance, you see their bills. For a hospital, you can't run without cash in your pocket.
Hemed Abdallah, NTV.